Huyo mdem yeye utaka tu tuongee, hataki hata tu meet.
Ah.
Sasa tutashinda tuongea tu kwa simu tu all the way through, tunaongea kwa simu, hatuwezi meet, tuwezi enda date.
Na sasa sasa si unajua vizuri yako majuu, lazima kwanza amalize kazi ndo arudi Kenya.
Sasa hata kirudi akinini kazi, kwanza alienda lini? Hata contract yake iliisha akaongeza ingine. Sasa hiyo ni mtu, hiyo mtu anaweza kuwa fair kwangu kweli? Wewe contract imeisha.
Sasa tafuta pesa bro. Sasa unaona unamcheza na yako huko, anajua tu vizuri ako na mtu Kenya, mtu mwenye anamtrust kwa anasema unamwambianga unampenda na kuja Kenya mtaoana muendelee na maisha. So unaona huko na mwingine already.
Ah, sasa unajua wanasemaga fimbo ya mbali haiwezi ua nyoka.
Hmm.
Ah, hivyo tuko safi, lakini sasa yeye mwenyewe ako, unajua shida ni hii, alimaliza contract alafu tena akaongeza ingine after tumeelewana.
Hmm. Kuongeza si issue, si at least mkuwe na pesa ndio akirudi Kenya mjijenge, mkuwe na pesa mob.
Sikiza, sikiza,
Ama hutaki pesa, mtakula mapenzi kwani?
wewe unajua hiyo doka hata anapewa na mlami huko juu ako huko, mimi hata sijui kwenye.
Hello guys, this is Mercy Junne and welcome to my prank loyalty test channel. Guys, subscribe to my channel, like, comment and share. Na kama pia unataka hii kitu, namba iko hapo kwa bio, kuna namba iko hapo kwa bio pia, hadi kwa nini hapo chini namba inapita, nitafute nikufanyie. So guys, without wasting time, kuna demu anaitwa Quinta na kuna msee wake anaitwa Raphael. Quinta ako majuu, Raphael ako Kenya. So ameniambia nimfanyie hiyo kitu aone vile kunaenda. Kama pia hutaki ni post, I won't post it. Huyu amesema ni post. So without wasting time, I will call Raphael. Namba nishadial hapa. So I'm calling Raphael. Hello.
Hello,
Raphael sasa.
hello,
Raphael, mambo?
poa, mambo
Poa sana, uko mzima?
ya niko bie, labda wewe.
Hata mimi niko bie. So, naitwa June.
Aha, June, aha,
Tunaweza ongea like kidogo?
June, tunajuana kweli?
Ah, hatujuani, so nataka kujieleza.
Aha, nakusikia.
Okay, so kuna mrembo niko naye hapa, anasema we ni mpenzi wake, na anasema anakupenda sana, so anataka tu mfanyie favor moja, useme tu jina lake ndajue pia unampenda na unamtambua, una mwingine kando na yeye.
Aha, aha, aha. Uko place gani?
Hapa Nairobi.
Nairobi. Eh, kanaye huko jiji hata sikuwagi na manzi huko.
So ameniambia tu nini, unakaa hapa Nairobi pia?
Okay, niko na manzi moja though.
Hmm.
Eh, sasa kama maybe kama ni huyo waweza kuwa hivyo, lakini kama ni mwingine sijui.
Unaweza sema jina yake ndajue, kama ni yeye ndakwambia si yeye, na kama ni yeye nampatia simu uongee na yeye.
Aha. Basi nikawa nataka kunichomea, lakini hata manzi wangu umetoa naye wapi?
Sikukuchomea bro.
Aha.
Eh.
Lydia.
Anaitwa Lydia.
Aha.
Ako hapa Nairobi.
Eh, hiyo kuwa sio meet.
Oh, mna meet, si ndio?
Aha.
Hamna mwingine kando na Lydia, Raphael?
Azizizi. Mimi ni msee mpoa, mimi nakuwaga tu na manzi moja.
Na hauko loyal.
Yeah.
Wewe na sasa umechoma.
Eh, nimechoma aje na nakuwaga na manzi moja.
Umeharibu. Kwa mwenye niko naye hapa haitwi Lydia, hebu guess mwingine.
Ha? Come on. Ah, sizi guess kitu najua sina. Eh, maybe tu unanipima.
Hapana, guess jina ingine ya mwisho.
Azi Lydia.
Last guess. Ha?
Ni Lydia tu. Hakuna manzi mwingine ni Lydia.
Ah.
Eh, Lydia.
Sasa mwenye niko naye hapa mwenye amenituma zina anaitwa Quinta.
Kwani huyo huh?
Unajua unajua Quinta?
Ati Quinta.
Quinta.
Kuta amefanya amekuja kufanya nini hapo?
Yeah, ameniambia we ni mpenzi wake, anakupenda sana.
Ah,
Namwambianga hauna mwingine zaidi yake. So hata nimeshangaa vile unasema Lydia. Naye haitwi Lydia na hata yuko Kenya.
eh.
I know unamjua.
Eh, sasa Quinta lakini hadi kwani sasa mtu tutashinda tumeongea tu kwa simu hata sasa hatuwezi patana. Nataka nishinde nimenyonga kwa simu kila siku.
Ah, ati hebu pardon, gari imepita hata sijakusikia poa.
Huyo mdem yeye utaka tu tuongee, hataki hata tu meet.
Ah.
Sasa tutashinda tumeongea tu kwa simu tu all the way through, tunaongea kwa simu. Hatuwezi meet, tuwezi enda date.
Na sasa sasa si unajua vizuri yako majuu, lazima kwanza amalize kazi ndo arudi Kenya.
Sasa hata kirudi akinini kazi, kwanza alienda lini? Hata contract yake iliisha akaongeza ingine. Sasa hiyo ni mtu, hiyo mtu anaweza kuwa fair kwangu kweli? Wewe contract imeisha.
Sasa tafuta pesa bro. Sasa unaona unamcheza na yako huko, anajua tu vizuri ako na mtu Kenya, Mtu mwenye anamtrust kwa anasema unamwambianga unampenda na kuja Kenya mtaoana muendelee na maisha. So na uko na mwingine already.
Ah, sasa unajua wanasemaga fimbo ya mbali haiwezi ua nyoka. Ah, hivyo tuko safi, lakini sasa yeye mwenyewe ako, unajua shida ni hii, alimaliza contract alafu tena akaongeza ingine. After tumeelewana, sikiza, sikiza.
Kuongeza si issue, si at least mkuwe na pesa ndio akirudi Kenya mjijenge mkuwe na pesa mob, ama hutaki pesa, mtakula mapenzi kwani?
Wewe unajua hiyo doka hata anapewa na mlami huko. Juu ako huko mimi hata sijui kwenye yako anakaa na nani, sijui.
So in short nimwambie aje kwa nitamtumia hii record, hebu mwambie sasa ajue usha move on na mtu mwingine ama ajue bado unampenda.
Mwambie, acha nimwambie hivi, unajua kuna siku fulani niliona ameweka DP, yani DP aliweka picha ya jamaa fulani, sijui hata kama ni mlami ama ni msee wa wapi. Kuna siku aliweka DP msee fulani hapo, hata sijui ni wa wapi. Sasa hapo itangie siku mimi hata sikuwa akili yangu ikaanza kutoka kwake hivyo tu roho safi.
Na ukamuuliza, ulimuuliza?
Nilimuuliza akaanza kuniambia oh, ni mtoto wa bosi wangu. Sasa mtoto wa bosi wako unamwekaje DP na hata mimi hata hajai niweka?
Sasa fanya hivi, ashajua ukweli, obviously nitamtumia audio atajua ukweli.
Eh?
Maybe mtaongea naye baadaye.
Obvious hata mimi najua ananichezea tu huko. Mi afadhali nikuwe na msee niko hapa hivi na yeye tuki plan ku meet na meet tunafanya vitu zetu pamoja at least.
So in short unapenda Lydia, si ndio?
In short napenda Lydia huyo Quinta hata sidhani kama hata naweza mpigia tukaongea.
Raphael, si ushinde poa bro.
Yeah. Ah, shinda poa pia.
Guys, huyo ni Raphael, mmemsikia kwa Kenya, demu Quinta ako majuu but anasema asha move on, ako na Lydia already kwa saizi nyongea kwa simu. Quinta ako mbali. Ah, guys, Quinta aliongeza contract, so ikamboa akaamua kutafuta Lydia. Subscribe to my channel, I love you so much. Bye.